Kwa nini tumshukuru Mungu na tumfanyie Mungu ibada za namna hii? Biblia mahali tulikopasoma inaonesha namna ambavyo taifa la Israeli sasa lilikuwa linarudi katika nchi yao ya Yuda, na ikafikia hatua Yoshua akaonekana hafai, lakini Bwana sasa anamchagua, naye shetani anakumbusha namna ambavyo Yoshua alikuwa akiishi kinyume alipokuwa katika nchi ya utumwa. Yawezekana katika nchi ya utumwa Yoshua aliamua kupigana ili kutetea watu wake. Yawezekana katika nchi ya utumwa Yoshua hakuwa mtulivu, akaamua kupambana ili mradi taifa lake litoke. Sasa Bwana anaweka amani katikati yao. Anapoisogeza amani katikati yao, tunaona Ezekieli anaoneshwa, Hezekia anaoneshwa habari hizi kwamba sikiliza, Yoshua leo anaonekana ni mchafu, anaonekana hafai, anaonekana ni asiyestahili, lakini Bwana amekwisha mchagua kuwa kuhani ambaye atasimama na kuhakikisha anawasogeza watu wa Mungu mahali pake. Anaamua kufanya hivyo, lakini shetani anakuja na madai. Anafika na dai la kwanza, anasema Yoshua ni mchafu, mavazi aliyofaa hayafai. Bwana anasema kwa sababu hii ni lazima Yoshua ili akamilike nimvishe vazi safi, lakini sio vazi tu, nimvike na kilemba ili aonekane kufaa madhabahuni pangu. Yoshua akavikwa mavazi mazuri, Yoshua akavikwa kilemba safi, na sababu zote za kuvikwa ni ili akubarike, na alipokubarika akajongea madhabahuni pa Bwana kwa shukurani. Ndiyo maana ninasema kwa nini tumshukuru Bwana? Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya mahali alikotutoa. Yawezekana wengine walitolewa mahali pasikofaa, kihuduma walikuwa wako chini na Bwana amewainua, na Baba akagundua hicho kitu siku ya leo, akasema ni lazima tuje mbele za Bwana ili tumshukuru Jehova aliye hai, kwa sababu tukimshukuru yeye kuna vingi vitatokea. Kuna watu watavikwa vazi jipya, kuna watu watavikwa kilemba, kuna watu wataondolewa katika hali mbaya, kuna watu wataondolewa katika uchumi wa chini. Sababu yote ni nini? Ni kwa sababu tumejongea kumshukuru Bwana aliye hai. Inatupasa sana kuja mbele za Bwana kwa shukrani, sio kwa sababu ya hii ya leo tu. Kila wakati tujongee mbele za Bwana kwa shukrani, kila muda tujongee mbele za Bwana kwa shukrani, tukimsifu na kumshukuru, tukimsifu na kumshukuru. Kila anapotutoa katika hatua moja, haimaanishi kwamba wewe unapotoka katika hatua moja hakuna vita nyingine mbele. Vita huwa ziko mbele ni nyingi, lakini vikwazo vinaondolewa kama tutasimama na kumshukuru Jehova aliye hai, kama tutakuja mbele za Bwana kwa shukrani. Sikiliza, hakuna sababu nyingine ambayo Bwana anaweza kukuvika vazi mpya kama wewe haujaja mbele za Bwana kwa shukurani. Kuna namna ambavyo unaweza ukawa umekosea na shetani anadai haki yake kwa Mungu aliye hai. Shetani anaonekana akidai mara kwa mara katika kitabu cha Agano Jipya au Agano la Kale, kote ameonekana na madai aina mbalimbali. Mara ya kwanza alidai kwa Ayubu ili amharibu, lakini mara ya pili amedai sehemu hii tunayoiona, amedai mara nyingi. Lakini pamoja na hayo, Bwana anasema yeye atamkemea kama atakavyokemea kwako siku ya leo, kwa sababu umekuja madhabahuni kwa shukrani. Yeye Bwana anayo sababu ya kumkemea shetani na madai yake. Hakuna deni litakalosimama ndani yako, hakuna kitu kitakachosimama kwako kama umekuja katika ibada hii kumshukuru na kumsifu Mungu katika moyo wa kweli. Kuna vitu vingi ambavyo vinawaumiza watu, lakini anajikuta wameshaumia watu, Wameshaumia hao maadui, lakini sisi tumevuka, tumetoka mahali pale. Tunatokaje mahali pale? Tunatoka mahali pale sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu ya shukrani. Na ndiyo aliyoigundua baba yetu kwamba miaka 11 ni lazima tuje madhabahuni tumshukuru Jehova aliye hai. Tukimshukuru Jehova aliye hai, yeye atatuvusha. Nami ninasema kwa jina la Yesu aliye hai, sisi ndio wale tuliyetukana mamba na tukavuka mto salama. Sisi ndio wale tuliotukana mamba na bado tukavuka mto salama. Haleluya! Mamba anabaki anashangaa, imekuwaje wamevuka? Oh, ni Mungu mwenyewe. Kama aliweza kuvifunga vinywa vya wale simba katika kipindi cha Danieli, anashindwaje kumziba macho mamba asituone? Anaweza mamba akapigwa kwa jina la Yesu aliye hai, sisi tukavuka, kwa sababu tu sio ujanja wetu, tunavikwa haki yake, tunavikwa vazi lake. Kwa nini tunavikwa? Kwa sababu ya shukrani pekee. Mwambie mwenzako, mwambie mwenzako, mimi, mwambie mimi ndio yule niliyotukana mamba na bado nikavuka mto salama. Mwambie mimi ndio yule